VAR MCHOME MAPOVU. Tumetoka kutazama game ya Simba dhidi ya Azam FC. Mnyama Simba anaunguruma Zanzibar, ushindi wa goli 2-0. Furaha iliyoje?
Ya.
Eh?
We, matamasha yale.
Ah, Mchome.
Furaha gani timu ya Azam anarukaruka, afu hichi kitu mimi kinaniboaga sana.
Eh?
Hichi kitu kinaniboaga sana. Yaani bora tu Azam tulikuwa tunacheza na timu zingine, Azam anaonesha, Simba anaonyesha. Azam akicheza na Simba hamna kitu.
Ah, Mchome.
Yaani kwa hivi, mechi ijayo ya Azam na Simba, Azam apewe jezi za bluu au nyeupe za Simba, Simba avae nyekundu, mechi ipigwe.
Kwa nini wapewe jezi za Simba watu wana jezi zao, Mchome?
Bora Azam tu avae jezi ya Simba, julikane tu kwamba ile ni branch, basi maisha yaendelee. Kwa sababu gani? Azam anapochezaga na Simba anachezaga ni low quality, hatengenezi mashambulizi, hafanyi chochote.
Eh?
Yaani dakika 85 ndo anaingia yule sijui Sidibe yule sijui nani ndo anapiga counter target tena Msakama na akadaka na mkono mmoja. Dakika ya 85 Azam yule.
Ina maana mnyama si ndio kikosi chake kimekuwa imara sasa hivi?
Hamna, huwezi kusema kikosi ni imara wakati mpinzani uliye naye yeye mwenyewe ana mahaba na wewe. Yaani sasa wewe unaingia uligoni kwenda kupambana na baba yako na mwalimu wako, huwezi kuonesha kiwango halisi ulichonacho kwa sababu uliye naye ulingoni ni mtu una mahaba naye.
Ah, Mchome, lakini mbona mpira umepigwa vizuri, watu wamecheza vizuri. Azam kashambulia kabisa, sema Simba alikuwa anazuia.
Nisikilize, anazuia wapi? Anazuia wapi? Azam muda wote yuko nyuma ya mstari. Simba yuko nyuma ya mstari, Azam yuko nyuma ya mstari. Yaani Azam haji kushambulia, muda wote zinapigwa pasi za nyuma. Watu wanaenda mbele wanarudi nyuma, wanaenda mbele wanarudi nyuma. Haya, wakijitahidi kufungua kibendera anaweka hapo offside.
Ah, bwana. Kwa kuniambia labda game ya leo ya Azam na Simba kuna tofauti kati ya game ya Azam na Simba na Azam anapocheza na Yanga?
Mbali kabisa. Yaani inabidi ifikie moment Yanga na Azam tu wamalizane.
Eh?
Yaani Azam anavyocheza hivi na Simba, angekuwa anacheza na Yanga anapigwa goli 50 mechi moja.
Ah, bwana.
Hivi dakika 85 timu huna on target, hautengenezi clear chance yoyote, ina maana timu ni hamna kitu.
Yaani hamna kitu Azam wakati kocha mpya uwezo umeuona.
Yaani sikiliza nikwambie, kwa sababu mimi kocha mwenyewe sijaelewa kwa nini upangaji wake wa kikosi unamwanzisha Idinado. Idinado wakati benchi una Sidibe, kuna TSS, kuna kina nani, kuna wachezaji wakubwa wako pale benchi.
Kwa hiyo kosa labda kocha alichukulia mchezo poa au ndio hiyo familia?
I don't know. Hamna familia. Zile mechi za Azam nasema ni mechi ya kukuumiza akili. Mimi toka asubuhi nasema Faisal akiposti mje mnididi, kiko wapi? Akifunga nimeposti asubuhi. Faisal akifunga mje mnididi, kwa sababu mimi najua haya mambo nayajua.
Unajua nini Mchome?
Wewe mpira wa bongo hujui. Tulianza kwanza propaganda Faisal mchezaji bora na nini, tukampamba pamba mashabiki wa Simba kumrejeza. Angalia leo alichokifanya. Anarukaruka tu muda wote.
Lakini Mchome, wewe shabiki wa Simba, tegemea watu ungefurahi na ushindi huu.
Mimi kazi yangu ni kuitengeneza timu isimame irudi kwenye ubora. Mimi bado sijaona performance ya kuniridhisha kiasi kwamba nitoke nipige makofi. Nishasema kipimo halisi cha Simba ni Yanga.
Kipimo halisi
Cha Simba ni Yanga. Unajua huwezi kwenda kumpima kwa timu mbovu kwa sababu timu yako ni kubwa. Mpime kwenye timu iliyo bora. Kama tutafanikiwa tarehe 19, sio kumfunga, kupata sare mbele ya Young Africans, Simba bora.
Kama?
Sare, sio kumfunga, sare.
Nyie bora.
Vizuri kabisa 100%.
Teka mabao Leonel Ateba limekuja Msimbazi.
Ateba kwa vibendera tulionao Bongo walivyokuwa na ushabiki wa timu, vibendera walivyokuwa wavivu wa kukimbia. Ukiangalia kibendera wa mkono wa huku yule mwanaume yule, acha yule mwanamke. Kwanza kibendera picha linaanza na kitambi. Picha linaanza kibendera na kitambi. Mimi najiuliza kwa nini bodi ya ligi wasiandae mazoezi maalum kwa niaba ya waamuzi wa pembeni, marefu wakati angalau mili yao iko fresh, lakini wana vitambi.
Kwa hiyo kuniambia ushindi wa leo labda Simba umesababishwa na uzembe wa vibendera?
Kwa sababu kuna moment ya Azam alikuwa akijaribu kufungua offside. Azam apata leo offside karibia offside 8.
Wewe Mchome, acha hizo.
Haki ya Mungu, vibendera wavivu kukimbia.
Ile offside.
Vibendera wavivu kukimbia. Kama ile goli anafunga Ateba, Ateba sha move mbele, unaona kibendera yuko nyuma anafuata mali. Vibendera wavivu, wavivu kama sio wavivu wanachezesha maamuzi kwa baba yao binafsi.
Kwa Simba hii mwaka huu lazima ubingwa wa Msimbazi. Yaani Simba inavyocheza soka safi, Mchome.
Hapana, hatuwezi kumpokonya Yanga alama zake. Yanga ana alama 6 kutoka kwa Simba.
Alama 6. Kwa hiyo inabidi sisi hizi mechi hizi za mikoani za pembeni tuzichange kweli kweli, ili angalau Yanga akipigwa kule akitunyang'anya hizi 6 tuwe mbele hata kwa magoli. Yanga na alama 6. Mimi sikiza nikwambie, mimi nimeangalia, si ndio? Leo hii tunatoka tunasema pin pin Musa Kamal hajakutana na ekaeka. Kuna moja Feitoto amepiga, ameigusa. Sio ameenda kuanguzwa, kama ingekuwa chini kidogo kwa goli. Kuna kipa mule baba.
Sasa Kijili umemwona nani? Kijili, Kevin Kijili umemwona ndani humo?
Anatembea. Kijili anatembea.
SGR ile.
Vizuri kabisa. SGR nani?
Anasema ni kama SGR. Kwa hiyo Mutale SGR huyo huyo.
Yaani Mutale pale labda anacheza kwa labda kuna mkataba ambao unambana kocha asimweke benchi Mutale. Na hisi mkataba wake Mutale na Simba ni mgumu, lakini Mutale ni aina ya mchezaji ambaye mimi niwekewe hapo Mutale. Uchukue nani anaweka benchi Yanga na Dennis Nkane, mimi naondoka na Nkane.
Mchome sasa na mkosea heshima SGR. Yaani SGR na Nkane anamchukua Nkane.
Kabisa 100%, kwa sababu ukiangalia SGR wanavyobuild mashambulizi ni aina ya mchezaji ambaye akiwa hana mpira sio hatari, akiwa na mpira sio hatari.
Na baada ya kutoka nimeona mashabiki wanashangilia.
Sio mwenyewe angalia, umeona pale mashabiki wanashangilia, tulikuwa nao mule. Wewe umeona mashabiki wa Simba wanashangilia Joshua Mutale kutoka. Ina maana ni dhahiri shairi Mutale ana kiwango kidogo. Na hii mechi kama angeanza Barua kwa Azam anavyocheza vile, makosa kibao, makosa kibao. Mutale amepasiwa pasi kama mbili na mabeki wa Azam. Clear kabisa, anapasiwa pasi mbili. Unampasia vile Barua sana kuua.
Ametoka Leonel Ateba akaingia Mukwala. Umeonaje kiwango cha Mukwala?
Ndo wale wale. Yule mchezaji akimaliza na goli 5. Mukwala yule. Akimaliza na goli 5 pale Simba. Si forward, goli 5 katika mechi 30. Wana Simba kazi kwenu.
Kazi kwenu nini?
Wataamua cha kufanya.
Tufanye nini sasa? Tuambie hapa hapa.
Mimi nimewaambia kabisa, Mutale akieneza goli 5. Mimi si star wenu. Mtajisikia je cha kufanya kama mtaamua mpige selfie na mimi fresh. Mutale yule, Mukwala yule, Mukwala yule, goli 5 aenezi. Hamna mtu mule. Yaani sikiza, katika usajili mimi naona ambao kidogo wamekliki. Ni Ateba na huyu nani?
Deborah.
Deborah Fernandez, basi wengine kawaida.
Na Kamara.
Kamara hajakutana na ekaeka yule goalkeeper wa kawaida. Hakutana na watu wanaopiga on target mule, mtu hamna.
Game ya jana walisema kuna makosa ya kibinadamu. Game ya leo vipi?
Game ya leo ni makosa ya marefa. Afu kitu kingine mimi najiulizaga kitu kimoja, sawa? Kwani Arajiga amewakosea
VAR MCHOME Mapovu. Tumetoka kutazama game ya Simba dhidi ya Azam FC. Mnyama Simba na unguruma Zanzibar. Ushindi wa goli 2-0. Furaha iliyoje?
Ya. We, matamasha yale.
Mchome.
Furaha gani timu ya Azam anarukaruka? Afu hichi kitu mimi kinaniboaga sana. Hichi kitu kinaniboaga sana. Yaani bora tu Azam tulikuwa tunacheza na timu zingine, Azam anaonesha, Simba anaonyesha. Azam akicheza na Simba hamna kitu.
Mchome.
Yaani kwa hivi, mechi ijayo ya Azam na Simba, Azam apewe jezi za blue au nyeupe za Simba, Simba avae nyekundu, mechi ipigwe.
Kwa nini wapewe jezi za Simba watu wana jezi zao, Mchome?
Bora Azam tu avae jezi ya Simba, julikane tu kwamba ile ni branch, basi maisha yaendelee. Kwa sababu gani? Azam anapochezaga na Simba anachezaga ni low quality. Hatengenezi mashambulizi, hafanyi chochote. Yaani dakika 85 ndo anaingia yule sijui Sidibe yule si nani ndo anapiga counter target tena Musa Kamara akadaka na mkono mmoja. Dakika ya 85 Azam yule.
Ina maana mnyama si ndio kikosi chake kimekuwa imara sasa hivi?
Hamna, huwezi kusema kikosi ni imara wakati mpinzani uliye naye yeye mwenyewe ana mahaba na wewe. Yaani sasa wewe unaingia uligoni kwenda kupambana na baba yako na mwalimu wako, huwezi kuonesha kiwango halisi ulichonacho kwa sababu uliye naye ulingoni ni mtu una mahaba naye.
Mchome, lakini mbona mpira umepigwa vizuri, watu wamecheza vizuri. Azam kashambulia kabisa, sasa Simba alikuwa anazuia.
Anazuia wapi? Anazuia wapi? Azam muda wote yuko nyuma ya mstari. Simba yuko nyuma ya mstari, Azam yuko nyuma ya mstari. Yaani Azam haji kushambulia, muda wote zinapigwa pasi za nyuma. Watu wanaenda mbele wanarudi nyuma, wanaenda mbele wanarudi nyuma. Haya, wakijitahidi kufungua kibendera anaweka hapo offside.
Bwana. Kwa kuniambia labda game ya leo ya Azam na Simba, kuna tofauti kati ya game ya Azam na Simba na Azam anapocheza na Yanga?
Mbali kabisa. Yaani inabidi ifikie moment Yanga na Azam tu wamalizane. Yaani Azam anavyocheza hivi na Simba, angekuwa anacheza na Yanga anapigwa goli 50 mechi moja.
Bwana.
Hivi.
Dakika 85 timu hauna on target, hautengenezi clear chance yoyote, ina maana timu ni hamna kitu.
Yaani hamna kitu Azam, wakati kocha mpya uwezo umeuona.
Yaani sikiliza nikwambie, kwa sababu mimi kocha mwenyewe sijaelewa kwa nini upangaji wake wa kikosi unamwanzisha Idinado. Idinado wakati benchi una Sidibe, kuna TSS, kuna kina nani, kuna wachezaji wakubwa wako pale benchi.
Kwa hiyo kocha labda kocha alichukulia mchezo poa au ndio hiyo familia?
I don't know. Hamna familia. Zile mechi za Azam nasema ni mechi ya kukuumiza akili. Mimi toka asubuhi nasema Faisal akiposti mje mnididi kiko wapi? Akifunga nimeposti asubuhi. Faisal akifunga mje mnididi, kwa sababu mimi najua.
Unajua nini mcho?
Haya mambo nayajua. Wewe mpira wa bongo hujui. Tulianza kwanza propaganda Faisal mchezaji bora na nini, tukampamba pamba mashabiki wa Simba kumrejeza. Angalia leo alichokifanya. Anarukaruka tu muda wote.
Lakini Mchome, shabiki wa Simba tegemea watu ungefurahi na ushindi huu.
Mimi kazi yangu ni kuitengeneza timu isimame irudi kwenye ubora. Mimi bado sijaona performance ya kuniridhisha kiasi kwamba nitoke nipige makofi. Nishasema kipimo halisi cha Simba ni Yanga.
Kipimo halisi
Cha Simba ni Yanga. Unajua huwezi kwenda kumpima kwa timu mbovu kwa sababu timu yako ni kubwa. Mpime kwenye timu iliyo bora. Kama tutafanikiwa tarehe 19, sio kumfunga, kupata sare mbele ya Young Africans, Simba bora.
Kama
Sare, sio kumfunga, sare.
Nyie bora.
Vizuri kabisa 100%.
Teka mabao Leonel Ateba limekuja Msimbazi.
Ateba kwa vibendera tulionao Bongo walivyokuwa na ushabiki wa timu, vibendera walivyokuwa wavivu wa kukimbia. Ukiangalia kibendera wa mkono wa huku yule mwanaume yule, acha yule mwanamke. Kwanza kibendera picha linaanza na kitambi. Picha linaanza kibendera na kitambi. Mimi najiuliza kwa nini bodi ya ligi wasiandae mazoezi maalum kwa niaba ya waamuzi wa pembeni, marefu wakati angalau mili yao iko fresh, lakini wana vitambi.
Kwa hiyo kuniambia ushindi wa leo labda Simba umesababishwa na uzembe wa vibendera?
Kwa sababu kuna moment ya Azam alikuwa akijaribu kufungua offside. Azam apata leo offside karibia offside 8.
Wewe Mchome, acha hizo.
Haki ya Mungu, vibendera Vibendera wavivu kukimbia.
Ile offside.
Vibendera wavivu kukimbia. Kama ile goli anafunga Ateba, Ateba sha move mbele, unaona kibendera yuko nyuma anafuata mali. Vibendera wavivu, wavivu kama sio wavivu wanachezesha maamuzi kwa baba yao binafsi.
Kwa Simba hii mwaka huu lazima ubingwa wa Msimbazi. Yaani Simba inavyocheza soka safi Mchome.
Hapana, hatuwezi kumpokonya Yanga alama zake. Yanga ana alama 6 kutoka kwa Simba. Alama 6. Kwa hiyo inabidi sisi hizi mechi hizi za mikoani za pembeni tuzichanje kweli kweli, ili angalau Yanga akipigwa kule, akitunyang'anya hizi 6, tuwe mbele hata kwa magoli. Yanga ana alama 6. Mimi sikiliza nikwambie, mimi nimeangalia, si ndio? Leo hii tunatoka tunasema pin pin Musa Kamal hajakutana na eka eka. Kuna moja Feitoto amepiga, ameigusa. Sio ameenda kulanguzwa, kama ingekuwa chini kidogo kwa goli. Kuna kipa mule baba.
Musa Kijiri umemwona nani? Kijiri, Kevin Kijiri umemwona ndani humo?
Anatembea. Kijiri anatembea.
SGR ile.
Vizuri kabisa. SGR nani?
Anasema ni kama SGR. Kwa hiyo Mutale SGR huyo huyo.
Yaani Mutale pale labda anacheza kwa labda kuna mkataba ambao unambana kocha asimweke benchi Mutale. Na hisi mkataba wake Mutale na Simba ni mgumu, lakini Mutale ni aina ya mchezaji ambaye mimi niwekewe hapo Mutale. Uchukue nani anaweka benchi Yanga na Dennis Nkane, mimi naondoka na Nkane.
Mchome sasa namkosea heshima SGR. Yaani SGR na Nkane namchukua Nkane.
Kabisa 100%, kwa sababu ukiangalia SGR wanavyobuild mashambulizi ni aina ya mchezaji ambaye akiwa hana mpira sio hatari, akiwa na mpira sio hatari.
Na baada ya kutoka nimeona mashabiki wanashangilia.
Sasa wewe mwenyewe angalia, umeona pale mashabiki wanashangilia, tulikuwa nao mule. Wewe umeona mashabiki wa Simba wanashangilia Joshua Mutale kutoka. Ina maana ni dhahiri shairi Mutale ana kiwango kidogo. Na hii mechi kama angeanza Barua kwa Azam anavyocheza vile, makosa kibao, makosa kibao. Mutale amepasiwa pasi kama 2 na mabeki wa Azam. Clear kabisa, anapasiwa pasi 2. Unampasia vile Barua sana kuua.
Ametoka Leonel Ateba kaingia Mukwala. Umeonaje kiwango cha Mukwala?
Ndo wale wale. Yule mchezaji akimaliza na goli 5. Mukwala yule. Akimaliza na goli 5 pale Simba. Si forward, goli 5 katika mechi 30. Wana Simba kazi kwenu.
Kazi kwenu nini?
Wataamua cha kufanya.
Tufanye nini sasa? Tuambie hapa hapa.
Mimi nimewaambia kabisa, Mutale akieneza goli 5.
Mimi si star wenu. Mtajisikia je cha kufanya kama mtaamua mpige selfie na mimi fresh. Mutale yule, Mukwala yule, Mukwala yule.
Mukwala.
Goli tano haenezi. Hamna mtu mule. Yaani sikiza, katika usajili mimi naona ambao kidogo wameclick. Ni Ateba na huyu nani?
Deborah.
Deborah Fernandez, basi wengine kawaida.
Na Kamara.
Kamara hajakutana na ekaeka yule goalkeeper wa kawaida. Akutana na watu wanaopiga on target mule mtu hamna.
Game ya jana walisema kuna makosa ya kibinadamu. Game ya leo vipi?
Game ya leo ni makosa ya marefa. Afu kitu kingine mimi najiulizaga kitu kimoja, sawa? Kwani Arajiga amewakosea nini?
Arajiga?
Arajiga amewakosea nini? Kwa sababu